Kusijeneka nanji muteme batende babe hai batulize misara kumbake sai.
Oh. Basigu ba mwami zimoni bana bitu bagende bulago. Ande zikola zihale kwaliko
Maika hata kuzinyumba karibu zibaga kuanza kunyumba ya kane.
Gafa.
Mabati kakarona.
Wakagenda kuzinyumba zinyingi.
Sawa. Bado? Oh. Na mbona hukuja kuniambia?
Jana.
Mambo vipi? Kumbe mnaweza ita hapa.
Niba balina nabiko bambe kumabati tete no. Amenye kuli bandi bamenya niba nikanyumba buza.
Kalemari.
Ah?
Kwaliko beko.
Ugase.
Nimeleta hapa mabati 14 mita 2.5 na mishumali karibu kilo 12 ili zisaidie mama tujenge nyumba mzuri, mama akae mahali pazuri, kwa sababu hiyo nyumba nimeangalia, mama anaweza patwa na ugonjwa malaria, na huenda hiyo malaria mleme. Nimepata nyumba karibu 10 zenye zimeanguka, na najaribu polepole kulingana tu na ile uwezo wangu, kwa sababu sisi MCAs hatuna zile pesa zenye unaweza sema hizi tutachukua tufanyie disaster management, hakuna. Tumeambia governor atenge pesa 4,000 kwa milioni 4 kwa kila ward, ili tukue tunatumia hizo pesa kujengea mama kama huyu nyumba. Daraja vile imeporomoka hivyo, tuende pale tuchukue kwa hizo pesa tujenge barabara sana sana kwa hizi sehemu zetu zenye ziko na shida.
Wakati huu wa mvua watu wetu wana shida sana. Mvua imeharibu manyumba, watu wanakaa kama wanakaa nje. Ninahofia kwamba hawa watu wanaweza kupata ugonjwa kama pneumonia, wale wazima wanaweza hata kukufa. Hata hii mambo ya nyumba tunasema nimepeana mabati mingi sana, ile pesa tunapata ni kidogo. Imagine kwa hizo pesa mimi ndio najenga barabara. Sasa wakati huu mimi ndio najenga manyumba za watu ambao mvua imebomoa nyumba zao. Nimefanya manyumba kama 5. Naambia gavana wetu kwa unyenyekevu na tena kwa mambo ya huruma atume watu wake katika eneo zote hizi, aone mwenyewe vile mambo inafanyika. Watu wanalala ndani ya mvua, watu wanalala ndani ya maji, na hani watu wetu. Na kumbuka ya kwamba tulipitisha bursary, tulipitisha fund ya emergency, ambapo hizo pesa kupitia katika budget ndogo, supplementary budget, tumepitisha hizo pesa. Na sababu ya procedures, pengine hizi pesa haziwezi kutoka wakati huu. Nataka tutupe ma procedures mbali, emergency is emergency. Hizo pesa zitoke wakati huu, kwa sababu wakati huu ndio inafaa sana. Tuende nje, tupatie watu mabati, tuwasaidie kujenga nyumba zao, wale ambao wamepata hiyo mkasa wa mvua. Na njia mzuri ya kufanya, sisi kama MCA tushikane pamoja na ward administrator, tushikane pamoja na chief, tupeane ripoti, tuambie governor hizi pesa ndio, hizi nyumba ndio zimeharibika na hizi pesa ndio kunataka. Nafikiri wakati huo tukifanya hivyo, hata mambo ya accountability itaonekana vizuri. Mambo ya kuogopa, mambo ya audit query, tuache watu wakufe kwa sababu ya audit query for sure really.
Unajua ni tatu.
Unaona inakatwa mpaka upande huu. Hata angalia pande hii.